Extent, I'll go to an extent of kufika hapo tuone hiyo nyumba ilijengwa kama ni worth 10 million. The updates from Ukambani is that huyo madam tumemcall out kwa hii live stream mchana, amelipa hiyo do, amebakisha 100,000 hiyo yenye alikuwa amedanganya kwamba brother yake amekufa ndio aende India, and not India but this South Africa, na bado vita inaendelea kwa group. Ndawa update, mi ndawapatia update kila siku. Apart from that, there is one person in Kenya who has been taking advantage of all events in Kenya. I'm informed that amekuwa akitumwa na brands awakilishe kupeana do, na nao ako na 3 million. Hizo 3 million zitarudi kule zilikuwa ama ziende kule zinafaa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hapo sasa ndio wasiseme umemtoa.
Afadhali akuja ajiongee eza. Yeah. Bro, 10 million si kitu yenye mimi naweza toa 20,000 niambie mtu pikia chai mtu fulani. Mi kwanza unilipangi nipike chai. Ah, juu hata ukinilipa ndapika hiyo chai bado, si mnajua. Lakini sasa Eric Omondi, I reached you out. You snobbed me. By that time nilikureach out because now it's a month. Kama kuna watu wanakumbuka vizuri hapa kwa comment section niliwahi kuja nikaandika na mkumbuke Eric Omondi hajajenga nyumba ya 10 million. If somebody remembers it well, I came here nikaandika na bado kuna chai ya Eric Omondi.
Picha. Hata hiyo comment ni screenshot. Eh.
Mimi ndio niliandika. Sawa. So if Eric Omondi today claims anachanga usiku na mchana mtu asaidike na Wakenya, then huyo Mkenya analalamika. Na hata sio hivyo, I will go to an extent of kufika hapo tuone hiyo nyumba ilijengwa kama ni worth 10 million. The updates from Ukambani is that huyo madam tumemcall out kwa hii live stream mchana, amelipa hiyo do, amebakisha 100,000 hiyo yenye alikuwa amedanganya kwamba brother yake amekufa ndio aende India, and not India but this South Africa, na bado vita inaendelea kwa group. Ndawa update, mi ndawapatia update kila siku. Apart from that, there is one person in Kenya who has been taking advantage of all events in Kenya. I'm informed that amekuwa akitumwa na brands awakilishe kupeana do, na nao ako na 3 million. Hizo 3 million zitarudi kule zilikuwa ama ziende kule zinafaa. Nimerudi fully recovered now.
Ah. Wadau, let's tap tap. Kenyans for Kenyans, sisi kwa sisi, none of them. I can tell you none. Either way, from even TikTokers, I don't trust. Hmm? Yeah, you've seen Mama Gift and Mama Gift and Mama Benja. I think whatever Jimmy Wanjigi did, ile kupeana air ticket and every other thing na pesa ya daktari was the best move. So far, I believe that the celebrities are now taking as for granted, and maybe the people who are actually hurt are the ones who are facing the full wrath. Eh?
JT, kuna kitu nilikaa chini nikajiuliza.
Yeah.
Like as for Peter Kioi, I will go to any event. Hata ukiniita ndakuja tu hata kama sina kitu.
Lakini nimekuja kujiuliza, nikakaa chini nikajiuliza, what is the reason that there are some of the TikTokers that are so available and so ready to do this thing? I've just come to realize that it is pure business. Pure business. Pure business. And when you call them out, wanaanza kukuandikia lawsuit. Wanaanza kukutafutia sijui nini. Mimi Kioi nipeleke penye unataka, hakuna shida. The worst you can do to me ni kuniua, bro. That is the worst. Hizi zingine sijali. And I'm ready to face anyone in court because
Peter, unajua juzi nilishangaa. Juzi nilishangaa ati Chris anaendesha Prado. Eh? Sisi kwa sisi.
no, aendeshi Prado, anaendesha Mark X.
Anyway, endelea Peter, hii chai ni tamu.
Lakini wacha ni wa promise. Mimi hakuna mtu nitaspare, whether you are my friend or not, I don't have a secret. Nitaweka list ya 22 TikTokers wenye kwa hizi event mbili tumeenda mumekula 5 million ya wao. Apart from Eric Omondi mwenye unataka kuplay victim na records ziko na kila kitu iko. Na kama unataka leo Eric Omondi ujue, ukitaka kujua ni ukweli, fanya hivi. Enda leo upost accountability ya pesa yenye huyo mama alichangiwa. Ndio maana sasa anaitisha diaper ya 150 kama alichangiwa 10 million through Sisi kwa Sisi. Hiyo list nitakuweka whether you are my friend or not. You know I don't spare. I don't spare. You know that. I'll call you out very well with evidence. Leo sinimwekea evidence hapa ya huyo madam Jane, anaitwa Lizzy, hata hiyo ndio jina anajulikana naye vizuri. Na hiyo list nitaweka mpaka mtu aliwahi tumwa apeane hata 10 bob na akakosa kupeana. Ndio next time we go with one mission, not a mission of ati tunaenda wote tufanye one mission then tunarudi nyumbani ukiwa wewe ndio umebenefit kuliko victim. Na sisikii uchungu juu hamjanipatia my cut, because mimi hata ukinipatia any cut ndaongea umenipea. Mimi nitasema direct, umenipea. Hata wakati wa Karangu wa Muraya mimi nilikuja nikaongea nikasema yes, huyu jamaa amenipea lakini is on the wrong. Ama nilidanganya? Simumuite Karangu hapa aseme kama hakupeana gari, kama hakupeana 50,000 and I'm still here. Edeni muulize Githaiga kama nadanganya pia. Mimi unanihonga na kuanika tu, tunaendelea na maisha. Watu wajue ukweli. Not because nataka kuonekana niko loyal, but sometimes you feel some guilty. So you feel some guilt in you, for real. Naambia Kamungu na TV ndiye aliniambia hii story. Na akaniambia nakupea hii chai. Nimefuatilia leo, mtu mwingine akaniambia, mtu watatu akaniambia, hakuna, rumors never fail. I will bring all evidence here. Si hata kijana wa Musiria niliwaambia nini? Kijana wa Musiria ule anaitwa Kolo alichangisha more than 400,000, alafu akasema anadaiwa ni 90,000 peke yake. Tukaenda Safaricom, si imetoka 572,000 alichangisha, na yote 50% alitumia kwa betting na the rest akatumia kwa wanawake kwa splash kwa kitanda, mpaka videos ziko wakiwa uchi, akiwamwagia pesa na ni za Wakenya. Ule wa Musiria ule mgunusu mwenye alienda nyumbani na mguu, kwani wadanganya hata wakati
About Kolo, Peter, about Kolo, where is whereabouts right now?
yeah.
Kama you know where he is.
Where about right now, Wakenya walimhamisha wakamrudisha nyumbani kwao. Ala, si tulikuwa live, tulikaa live for 9 hours ndio afike Kitale, na bado akatuzimia kamera. Carol M unaniita broski mimi. Ushaniita my love tena sasa unaniita broski. Amua kitu moja. Either I am a bro, I am your love. Amua moja. So Huyo jamaa arudi home na Kenya alirudi naye nyumbani ni simu na mguu na iko sawa. At least alikuja bila mguu akarudi bila na mguu. Kuna dem hata alikuwa anamshika kama gitaa, anaitwa Tamara. Mwingine anaitwa Shi. Wote walikuwa wanawekewa pesa kwa kitanda kama ndio bed sheet. Matako ilalie juu. I swear. Nilisema kwa live hakuniamini, wakaniambia mimi ni mbaya. Nikamuuliza, akakuja kwa live yangu. Ni Stacy ndiye aliniita akanipigia simu akaniambia now we are preparing to leave Kolo, kila mtu aende kivyake, come say goodbye. Nikasema siendi. Sawa. Nikasema siendi.
About huyo the
Nikaingia live. Nikauliza Kolo, do you have 90,000? Hi pa April wife. I said, yeah. What about? Niulizeni haraka haraka basi, please.
Just continue. I'll ask you.
Let me stay here. Let me stay here. It has more light. Okay. Let me put on the light, please. Okay. Now umesemaje? Swali lilikuwa
Amesema endelea, tuendelee kidogo.
Now, endelea tu, then I'll ask you after you are done tu kiasi.
so Kolo alipopata hii pesa alikuwa na madem previously, alikuwa kwa Stacy. Alitoka kwa Stacy akakuwa anaenda kwa club analewa, anaenda kwa dem. Imagine ana spank dem na mapesa hapa ya TikTok. Piga makofi, piga makofi, anawekea kwa kitanda, wanalalia, anamwagiwa wine nini, mpaka mademu wanamwagiwa. Ndio nilijua mnaoshanga pussy na wine. Hiyo ndio the first time mimi kujua mnaosha pussy na wine. Hakuwa anafanya hivyo. Kolo akakuwa anadanganya Stacy everything is okay, pesa iko kwa M-Pesa. Stacy analipa kila kitu. Akaoa mademu watano wa Gulf, kuwaoa kwa simu. Siku moja akaambia demu moja, nataka unitumie 15,000 juu mimi ndio nalipa hii rent na ni kama M-Pesa yangu ifanye. Akatumiwa. Siku ingine akaambia mwingine gas imeisha, akatumiwa do. Siku ingine akamwambia, mpaka ikafika siku ya demu anaitwa Stacy, wacha ni hata acha ni mtaga hapa akuje. Stacy akaugua, hata hakuniambia. Sasa Stacy yeye akiwa amelala kwa kitanda, Kolo akomboka. Sawa, Kolo akomboka. Akaambia madem, dem mmoja nitumie 45,000 ndio ili nikamilishe kumpeleka kwa mganga. Ni kitu imetendeka hii TikTok. Wale wanajua huyu nani anaitwa Davinski. Davinski alianza kunitusi, kuniambia mimi ndio mbaya, nataka kuharibia Kolo jina. Acha ni unmute. Okay, nimeongea yote bure. Nimesema siku moja aliambia mtu Stacy ni mgonjwa na haezi pona, anafaa kupelekwa kwa mganga. Kumbuka kwa nyumba ya Stacy. Na Stacy ajui maneno. Rent ishalipwa through the phone, lakini Stacy haoni pesa. Washanunua. Ikafika mahali ya kwenda kwa mganga. Stacy akapelekwa kwa mganga virtually. Juu alitumia 67,000. Collins wa Musiria. Sidanganyi, hata mnaweza ita huyo kijana hapa. Mimi mwenyewe naweza fanya share. Hata nafanya saa hii. Area. Anaitwa it is Collins.
Siku moja Davinski akaanza kunitusi mimi, akiniambia mimi ndio nachukia Kolo. Sasa nikamwambia huyu Kolo tumemtoa kwa Joy, saa hii amekuja hapa, saa hii tumemsaidia. Mimi mpaka nilitisha marafiki zangu do personal ya kwa inbox. Huyo Kolo alikula do 572,000 na alirudi kwao akiwa na 0 shilling, na Stacy akaanza kudaiwa. Tukimuuliza ni ngapi inasoma ulichangiwa na Wakenya, akasema 99,000 sijui 900 700. Watu walikuwa kwa live yangu wanajua. Nikamuuliza uko na 99,000? Hata siku ya kwenda kwao walisema kuna 15,000. Nikamuuliza is it 15 bob ama ni 15,000? Juu nilikuwa najua chai na nikanyamazia, lakini siku alinitrigger nikasema wacha akuje aongee. Hakuwa na one bob na alikuwa amechangisha 572,000. Alitumia zingine kwa bet, zingine alikuwa anaosha naye wanawake matako kwa club. Yes. Kama mtu alikuwa kwa live yangu aconfirm na danganya. Juu tulitoa mpaka statement ziko. Tuko nazo statements ziko. Sawa. Akasema dem moja anaitwa Tamara alinunua pusi 75,000. Baada ya kwenda kunegotiate kutoka kwa 100,000 ikafika 75,000. Nikawaambia zenu za 75,000 ni kali. Na huyu msichana anaitwa Tamara akakuja kwa live. Akasema yes, nilikula hizo do lakini nitalipa. Sijui kama alilipa ama hakulipa. But by the end of the day alikuwa ameenda nyumbani. Hata akifika nyumbani juu tulisafiri naye. Imagine magazeti, mkae kwa live ya mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni mkitegea afike kwao. Alipofika kwao alituzimia kamera na akazima live. Ilikuwa hard time, ni vile mko mnajua mimi sitaki kudanganya. Mimi hata ukinihonga, hata Kolo alinipigia simu akaniambia Peter nitakutafutia 20K, nyamazia hii story. Siwezi nyamaza. Ndaongea tu juu mimi naye nikilewa ndaongea. Kwani ni uongo? Sasa nidanganye kitu ambaye, kwani nidanganye kitu ambaye ni ukweli? Sasa uniulize hii ni ukweli ama ni uongo? Hata kama sio platform ya magazeti leo, Mama Benja angelipwa pesa yake. Na pesa ilikuwa South Africa. Imetoka Kenya imefika South Africa. Na nikawaonesha huyo dem, huyo mwenye hiyo kampuni, nikawaonesha kampuni na bado nikaonesha hata akichat kwa group. I swear. Si niliwaambia hata leo mmekesi kesi ya Cindy. Cindy alikuwa meeting ya kufanya mboka ingine. Ngojeni muone kama haitakuja mniambie. Hata asubuhi mimi niliwaambia kabla Cindy afungue live atakuwa live leo na kutawaka. Hakujakuwa hivyo. Ama mtu aconfirm kwa hii magazeti. JT jioni kwa niulizo maswali. Confirm kama kabla Cindy afungue live nilikuwa hapa nikisema itakuja. Just confirm to them.
Yeah, I think you had the heads up because Cindy actually approached you and she knew very well she'll come as a hiyo itakuwa mboka. And the best person to approach, Peter, who is the best person to approach? Peter, hapo usijitete, eh? Why was Cindy approaching you in particular?
Na mi alini approach no there is ngoja.
Hmm?
Cindy they approached me kaniende past niseme is right tumchangie, lakini instead of that bedroom yangu inakuwa magazeti, nikasema wacha nikuje nikae hapa ningoje juu haitachukua 1 hour, juu nilikuwa najua place yuko na place kwa nyumba iko. Yeah. Na Eric Omondi, wakati niletewa kesi yako ya 10 million, mimi nilikuja nikaandika kwa magazeti na mjue Eric Omondi amekula 10 million. Anonymous number ikanitext ikaniambia don't try Eric Omondi. Today I'm trying you motherfucker. Kuja tu hivi ngwe uongee Kwa internet.
Peter, have you tried reaching out on a personal level in regards to mainly that issue? Yeah.
Nimemtext hata akona inbox, hata hakuna labda watu wengine sijui, hakuna mtu niko na chai yake sijaipata namba yake nikamtext. Nimemtext mpaka nikamwambia Eric Omondi, that was not nice. Can you just kindly confirm that it is not the way it is? Kamungu na TV akanipigia simu akaniambia, Peter Kioi, nipeleke kwa huyo mama hata at least mnulie mlango. Sikuenda. The reason sikuenda ndio nisi contradict na evidence baadaye, ndio nisi cause anything. Hata mwenye kudhulumiwa hata sahii anaomba diaper after 10 million. Yes,
Are you able to basically reach out to huyo mse alichangiwa? Maybe if we might decide and have one on one.
mimi nitafanya hivi, naendaga na protocol. Nitaleta hapa Kamungu na TV aongee and then iende kwa mtu mwingine because it is going to go down. Wacha niwaambie the reason why these people sleep day and night. Sawa. Wakati alikuwa live siku mzima tulikuwa hapo. Hata watu wanakumbuka kwa hiyo live wakisema up Kioi, sikupanda juu niliambiwa out, stop calling, tulia. We mwenye unanipigia ni namba, we relax, mimi sishiki simu, sishiki saizi, sishiki. Now the reason why I never went there is because somebody hinted me, akaniambia, do you know what sisi kwa sisi means? It means wewe kwa mimi. Sitaki kuongea hiyo point because nitakuwa nimemwanika
Kindly do. I know you want to run away from that, but if it's individuals benefiting and people who need the real help are suffering, then it needs to come out there. Mm? So maliza to what does Sisi
hapa hapa. Kama inamaanisha sisi kwa sisi, nyinyi kwa mimi. That's what I was told. I talk what I'm told, na kitu nikaekewa kwa karatasi, nikaambiwa mpaka meeting yenye ilikuwa hata kwa hapa hii hotel inaitwa The Mark Hotel, ilikuwa The Mark Hotel wakigawana do, sawa. So nitaongea kitu ambayo sijaambiwa na sijui, na watu walete evidence kwa karatasi. Si nimemwambia Eric Omondi, Eric Omondi, sikuchukii, come out, fanya hivi, andika, usiandike, toa statement yako na vile mlikuwa mmefanya na mahali imefika na ni kwa nini baada ya 10 million bado huyu mama anaomba diaper. That is the information that I have. I always get exclusive. Kwani nilipataje exclusive ya hii nini iko hapa? Inaitwa cyber ngoja hii cyber travel.
Okay.
Nawapatia highlights. Leo nilisema ni highlights. Mimi ndawapea hii chai yote. Nilipataje hii ya cyber traveling agency wakiuza kidney? Ilikuwa inapita Mediheal na India na nikawaanika. They were busy in my inbox. I'm telling you, busy in my inbox after msichana anaitwa Maureen Watts. Wacha nishare na yeye hapa. Maureen Watts ndiye alikuja kuniletea hii yote. Wacha nishare na yeye. Mimi uzuri ndaongea na mtu mwenye ako hapa. Maana anaitwa Maureen Watts. Hata huyo dem leo alikuwa kwa Vu TV na akakuja hapa kwa hii comment section yenu ya magazeti akaandika, thank you so much Vu TV, I will find my way home, because ashanyang'anywa 250 together with 20 others na wakatupwa Dubai. Wakifika huko wanauziwa kwa wa Nigeria.
Kama ukuliwi unatupwa nje, walilala nje. Yes, kama hiyo comment hamukuona, mtu aniambia hakuona. Aliandika thank you so much the Vo TV, Vo TV, I will find my way home. Kuna comment kama hiyo ilipita hapa leo mchana. I'll give you highlights. I will give you even ya Priscilla. Sijui ni wanani lakini nitawapatia highlights zote. Kama hamkuona, hamkuona. Alikuja kuandika hapa because alikuwa ameblokiwa kwa Vo TV na mlikuwa mna zoom Vo TV. Ndawapea zote zote zote. Si niliwaambia ndapona? Kwani mlikuwa mnaona ndakufa? Si nimepona, niko sawa. Peter Kioi. I'm busy enjoying. Lakini nitawaambia kila kitu. Nikiwadanganya mnipeleke kotini. I even dared them ati huku screenshot Peter. Kwani na screenshot kitu ambaye najua Maureen Watts anaweza ingia hapa? Kwani na screenshot kitu ambaye naweza wapea evidence hata kwa WhatsApp? Wacha niwaoneshe.
Peter, hebu rudi hapa my friend.
Shigal. Umesikia hapo kwa umeona venye siku hizi mwingine amenenepa. What people are eating with a big spoon, eh?
My friend. Mimi nakwambia ninangoja list itoke.
Eating these guys.
Nangoja list itoke. Eh?
Mimi sasa unajua
Ndio tuwacharaza tukijua walinyoa nywele kumbe pesa karibu inatokea kwa kichwa.
kuna mwingine na nywele mwingine pia amefuga nywele, Anaanza na S eh? Haya, Peter amerudi.
Kwani naweza wadanganya na nikiwaambia kuhusu hiyo Watts na alikuwa hapa kwa inbox yangu na ndio hii text yake. Ama si hii mpaka pesa. Ni aje Maureen here. Hello, nikamwambia hello, hata angalieni dates. Nikamwambia, akaniambia okay, I'll give you details then usini mention. Nikihama hapa you can mention me. I won't be scared anymore. Right now I'm scared. Huku kwa ile building Shajaa wa Kenya walikufia. Nikamwambia okay, no mentioning you. Ndio hii pesa alituma. Kwani nadanganya? Sasa ni kudanganya ya nini? I keep evidences even after being deleted. I'm telling you. Hata Cindy alipigia mimi Kioi mtu wa kwanza leo asubuhi kabla aanze hiyo mboka. Mimi ndiye alipigia. She is my friend. Lakini alinipigia nilikuwa nimelala. Nikamwambia ukienda live just inform me. Hakuniinform juu. The first thing Cindy did, alijoin hapa akaniona hapa. Akaenda kufungua live yake. Na akaenda kwa Vo TV. Na akiwa kwa Vo TV akasema pandisha Peter Kioi because she knew I will support her. Bro, I acha ninyamaze.
A moment of silence, wadau, let's tap tap. You can equally support by hurting the host, and you can use also the share arrow to basically tell a friend to tell a friend. Hmm? Yeah, very important. Ehe. For the longest period, people have been taken. Yo, people have been lied to in this platform with the people you closely believe that they are your number one celebrity in the list. Hmm? We had the Kaluma case. Eh? That one, I still believe that there are some questions. Yet we went again and people decided on Mama Gift. Were there any documentation subject to... Were there any documentation, Peter Kioi, in regards to all these cases? Because I'm seeing people who are actually being led and they're following blindly.
Gift alinitumianga documents akiwa na 99 followers. Nakumbuka na hata niko na hizo messages. Na hii ya kutokwenda India, it is because of hiyo mtungi. I hope Mike Sonko vile amesema atapeana mtungi, watapewa, wataenda. Hiyo hata nitaongelelea kama mtungi haitatoka. Lakini hata hiyo siku, wacha nikwambie. Mimi, wacha niwaambie the reason why niliamua kucharge my platform kuchangisha. The reason niliamua kucharge platform yangu kuchangisha is because of a guy called Telvin. Telvin mwenye alisaidia dem mwenye anaitwa Viola. After they discussed, wakasema the good platform to approach and easiest ni Kioi. So nikiwa Mombasa, I was in Mombasa holiday. Nilikuwa tu vacation yangu. Na watu kama mnakumbuka, if you have good memory, niliwaambia uko na braces ama ni velo? Niko na braces na niko na velo. Inakuuma na ndaeka maisha yangu yote. So wakati alini approach, nilikuwa vacation. Nikamwambia niko vacation but I will come. When coming I will give you a platform to air your issue. Watu wengi wakajitokeza. Lakini kabla hata iendelee sana, because alikuwa na insist, wakaenda kwa Boscan. Wakasema nani, Telvin akasema Peter Kioi ameniambia tuchangishe pesa then tugawane. Hakuna mtu mmoja hata mpandishe saa hii mwenye nimewahi mwambia tuchangishe tugawane, afadhali nikae na deni. Halafu nikasikiza hiyo story, nikasikia story ya accident. Wachana na hiyo, kabla accident ifanyike alikuwa ametext dem mwingine. Huyo dem akani reach out jana akaniambia alikuwa ameniambia before amepata accident nako amepata na walikuwa na rafiki yake, rafiki yake akamuuza. Sasa jana nikamconfront, na kama mlikuwa kwa live jana ya Telvin na Viola, hakujibu madai yangu ya mimi kumwambia uliniharibia jina. Nikaamua juu ni hivyo, mtakuwa mnalipia platform yangu mchangishe juu ndio niulizwe kitu ambaye najua. Apart from that, kuna mama wa Kayole mwenye aliwahi leta mtoto kwa live stream yangu akiwa amedungwa kisu ya macho. Nilikuwa nimetumaniwa na Soinkei Kores. Sawa? Sawa. Haya. Soinkei Kores kunitumia do hiyo 15,000 nikamtumia. Hata kabla niongee na nyinyi, sana. Kuna madam ako US amenitext nikiwa kwa hii live saa hii saa 11 na dakika 44, ameniambia Telvin amemchosha inbox. Ni daktari. Amenitext, imepita hapa juu, nitawaonesha kama mnataka. Sasa amademu wengi wakaniambia Telvin amechukua 10K yangu, Telvin amechukua 20K yangu, Telvin, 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 Telvin. Nikamwambia mimi siongelei Telvin because nimesikia story zake na nisikia empathy and sympathy for him. Lakini mimi nikaamua wacha ni charge platform ndio they run away. When somebody wants some mchango, I will do legitness. Magazeti can tell you I've been paid several times to do mchango and I've not done. Why? Because of due diligence. Lazima utume watu wa ground. Hata Kawera, hata ya Kawera, nawaambia ukweli mbele yenu ni mboka. Hata the reason I record you dem, hata akiwa kwa hiyo event iteni Githaiga, mimi ndio nilianza kukopwa 3K. Nikamwambia sina, akanionyesha ako na $300 kwa TikTok atatoa baadaye. Mimi nikaenda zangu, akaniambia anaenda kwa Githaiga. Huyo madam mwenye anaitwa Joyce bado alikopwa 2000, bado ni yeye alinunua matunda zote huko Makueni. I swear before God. Sawa? Even Anabenta. Mimi nilikuwa nimenyamaza, nimesema nisikunywe pombe, lakini bahati mbaya nimenunua Gilbey's. Shida ni Talash. Hata nitakuja kuambia meeting nyingine ilifanyika Nairobi na mtu mwingine alitoka Germany ya kusema tunatengeneza hii, lakini hii ndio lengo. Hata nitakuja kuambia meeting nyingine ilifanywa 2024 na mkachanga millions. Lakini naweza waonesha hizo millions zilienda wapi.
Hiyo Gilbey's.
Sawa? Yeah, let me have my drink. Tulieni.
Guys, let's tap tap. Now, as Peter is actually drinking, I have a question just to ask.
JT nakujua. JT nakujua. Naomba usinipeleke hapo saa hii. Saa hii nataka tu kuongea highlights.
Aya, tupe highlights.
Si leo ndio nimekuja.
Nisikize. Wacha nisikize kwa makini.
Si leo nimekuja asubuhi.
Aya.
Si leo nimekuja nikawaambia asubuhi leo kutawaka. Na haikuchukua hata 1 hour ukawaka. Huyu anasema mimi ni muongo. Mdoli ukiniambia mimi ni muongo, wacha nikuoneshe text ya mwenye aliwaka akinicall hata.
Na Nancy anasema meeting ilikuwa 3 hours. Tuendelee Peter.
Hii ni lini ama ni jana? Hii call iko hapa ni ya lini? Ni ya jana?
2023 ama in 2025 ionekana.
Nauliza hii hakuna mahali imeandikwa today.
Ah, hii ni today.
Haijaandikwa today ama imeandikwa nini? Na hujaona call hapo chini, hiyo call ilisemekana nini?
Imesema today.
Yeah, the call was meant for me to protect someone. But instead nikakuja hapa kwa hii live. Na hata mkiita, acha nitaje because mimi siogopi, mkiita Cindy hapa aliniambia hapa it was about 65,000. Trust you me. I swear before living God it was about it. Lakini mimi nilikuja hapa. Nilikuja hapa. Nikakaa kwa hii live nikawaambia, na nikakuwa ninasema kila saa, Mungu naomba nisilewe. Ni hivyo nilisema. Ama kuna mtu alikuwa ananisikiza nikisema naomba nisilewe. Hata wacha hii. The same same person has two scripts. Hazijatumika bado. Watch it in 2 or 5 days. I'm here. You will come and tell me. Leo nilikuwa mpaka nasema naomba nisilewe. Mtu amenitumia doo ya kulewa, anaitwa Samburu Talash. Anakuanga mtu wa magazeti. Akaniambia nilewe. Ndio maana yake nimenunua Gilbey's. Yeah. Mimi I know what I'm saying. Na hata mtu akatae ama akubali, I know what I'm saying. I know. Even after me kukosa kusupport Kawira very fast, alienda kwa Mwiti. Mwiti akakuja in defense because nilikuwa najua kenye nakam. Na ndio maana niliwaambia watoke TikTok na alikuwa wanakataa kutoka TikTok. I know. But, okay. Hapa leo nitachoma yote.
Uko tu sawa, uko tu sawa, hujachoma bado.
Guys, let's just tap.
Baridi jawaka. We are just okay.
Use the share arrow to tell a friend to tell a friend. Peter tu ataongea hapo.
Please Samburu, encourage our guest Samburu.
Highlights amesema
Wapi Samburu? Hmm?
welcome to Magazeti show. Everyone is welcome. Yeah, we are just getting to know how these things operate, the CC to CC kwa CC, and also Kenyans for Kenyans and the people.
Wacha niwaambie kitu ingine. Wacha niwaambie kuhusu ya Mabenja because sikuwaambia. Huyu aliconduct Mrage Furnitures kwanza, akataka kumweka box waungane watengeneze group ili aende akule hiyo do wagawane, au akahepa, ikabidi amebaki solo peke yake.
Akaenda kaambia hiyo group, akaenda kaambia huyo group, mimi brother yangu amekufiwa, nimekufiwa na brother yangu, kwa hivyo mnichangie ticket ya kwenda kumzika South Africa. Huyu ni mwenye hii kampuni, ni mwenye hii kampuni, sawa, inaitwa Trip Whisper, kama mnamjua. Alitajwa huko na ikasemekana wametoa 100K. Lakini kwa hiyo group ya WhatsApp ambayo inaweza kukuambia members ni wangapi, nani ndio nani na nani sio nani, naweza kuambia hiyo group iko na watu wangapi. Sawa? Hao wote wa convinced, wakatae, wakuja hapo kwa hii live sahii wakatae, kwa sababu after that pesa ilikuwa hii niliwaonesha. Ngoja niwaoneshe tena mara ya pili. Mkiangalia ni 313,000, lakini kenye imetumwa saa hii kwa hiyo namba ya mabenja ni hii pesa. Sawa, hiyo ndio imetumwa, na hii pesa imetumwa after nimempost few hours ago. The post nilipost ndio hii, na muisome vizuri venye niliandika. Soma hapo chini, sawa. After that, that is when the promise came that I'm clearing it in a few hours. Still in a few hours nitakuwa magazeti, nitakuwa tu hapo magazeti na nitasema kila kitu. Whether you send me money ya alcohol, because I've received anonymous money 3000 from I don't know where, but nitakunywa na nitaongea. I swear, nitaikunywa na nitaongea. That is me. Juu niliingia kwa group nikawadanganya. Juu niliingia na jina Nyambura. Hata hakuna mtu alikuwa anajua ni mimi ndio Nyambura. The person who left recently was me because nisha collect kenye nilikuwa nataka. Yes. Nishachukua kenye nataka, wanajuanga Kioi MVP, so watanyamaza kidogo kidogo. Lakini mimi hata pastor wa ile church nilikuwa na expose alinitumianga 30K, akanitumia 20K mara mbili, akanitumia 1500, akanitumia 2K. Na bado niko hapa naongea. Do you know why? Juu mimi tu ndaongea. Haina haja mimi nikose kuongea. Mimi ndaongea tu. Mimi sijali. Sitaenda kutapu niambie tap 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 send gift, sitaenda. Siendi hapo. Sirudi huko unless nikuwa free. Lakini niliingia kwa hiyo group nikiwa na jina ya dem juu hawangeshuku. Hawangeshuku ni nani. Hata kama umenilipa, mimi nitasikia raha nikiwa tu free. Yes. Na wacha huyo. Kuna mmoja alinitumia 100K. Na umesodomize wasichana umesodomize vijana na ukarepu wasichana kwa kanisa. Na umeniambia ninyamaze. Excuse me John, I'm coming with the full evidence and recordings and videos. Wacha tu Wakenya wajue ukweli, Alafu tukue wote free. In fact, I'm helping you. You be free, I be free. Lakini pesa nakula. Pesa mimi nitakula. Wewe utapambana na depression huko mbele. Mimi sitaki kujua. Na ukinitumia immediately natoa. Ndio nikuanike vizuri. Yeah. So magazeti, be ready for more. Na hakuna penye utanipeleka. As much as I have enough evidence, I don't need a lawyer. Ukinishinda, nachukua panga.
Let us tap tap. Uh-huh. That one is Peter Kioi trying to spill the beans. Eh? For those people who are paying, eh? Mmesikia. Mm? He'll still come back and basically, eh? Yani kumwaga chai. Mm? Yeah, I think as uh-huh.
Peter amesema eli akafunguka tu ndio tukule Christmas na amani, si ndio?
Sasa. Mm?
Eh.
Yo, are you there?
Niko kwa kelele JT, wacha nifike home alafu tutaongea.
Oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Eh.
Uh-huh. Mm-hmm. Let us be served with the tea for today. I don't want to speak more since we're being given highlight and the main person is Peter Kioi. Then after that, maybe if it will be subject to a Q&A, it will purely depend on his own choice. Eh? Peter, the highlights, bado ziko ama we expecting more?
It haziishi leo. You trusted every MC in Kenya, but the expose I'm doing itakaa kama documentary because I will do it on a live. Na start, and excuse me, I want to put it on a not a lighter note, but on a hard thing. If you know you are my friend, an MC or what, trust you me, mimi nitakuweka tu hapa, tutaongea baadaye. Nimechoka kudefend watu na nimechoka kutumika vibaya. I am never going to protect anyone again. Kenye umefanya umefanya, period. Kama hukufanya jitetee. I'm done, by the way. And that's a very heavy message.
For the MCs that we know on TikTok that are purely two. I don't know if we are having additional MC by any. Wadau, how many MC do you know? Eh? Because me, I only know
Tuko na wawili, alafu mwingine mmoja alinyoa nywele juzi, mwingine anatembeanga bila nywele. So I don't know which one. Sasa saa hizi mambo imechemka. Yeah. Peter, hebu fungua tu mic tuambie. Tusingoje sana ama aje JT? Hmm?
Peter amesema Nyambura usisahau kufungua mic eh? Eh. Naona nasikia hiyo ndio name Peter naingia nazo kwa group. My friend, if you know any Miss Nyambura on your WhatsApp group, my friend, run. Of late, I've been wondering, Shigal, eh? We saw the drama that came when people didn't go to Mama's Benja's place in massive, the way they went to Kaluma, eh? And there was an outburst. Did you actually notice ama hiyo ilikupita?
Njoki kujengea ule shosho nyumba and everything went on well, but when it came to this lady mwenye hana macho, MC alienda kwa club akalewa, sasa ndiye akamlewa kamba, and that is why kila mtu ana question the behavior to date. Everyone ana question the behavior to date. So me I think hapa mbele kina waramba cause
And confidently I will say this, hatukuwahi expose mwenye lipatia Njoki mimba. I will give you even time, date, where, how and videos of them. I have them. So sina shida, nitawapatia wote one by one. Nitawaambia huyu aliplay hii role, huyu akaplay hii, ule mwingine akaplay hii, ule mwingine akaplay hii, na huyu akamalizia. Nitawaambia wote kenye mliwahi fichwa, mimi nitawapatia hii TikTok. Mwenye anataka kufanya kitu afanye.
She's one of the lady that was helped by MC. Yeah, wakamtengenezea nyumba and the mom equally was sick. Walikuwa nasema she had mental issues and there was a lovely house that was made, and many also TikTokers contributed in terms of even electronics. Yeah. So hiyo tu ndio a short brief of who Njoki is, yeah. And we've seen her, kulikuwa na pia housewarming which TikTokers went, eh? Yeah, in solidarity. So I am trying to pose a question. These are things that people do in solidarity and they rush to basically go to the ground. Are they really genuine? Hmm? And we heard about some allegations, the perpetrators out there. We'll equally know that venye Peter amesema, I believe he will come back maybe with the evidence, because we've been wondering, because a word on the ground was mara ni pastor, mara pia uko kwa Team Bipolar, one of them said that it was MC. So we don't know how true that is in terms of the kid, because I believe she has a kid and there were allegations. So these are not my opinion, my friend. I'm just conveying, or rather, Shiga, lemu nisaidie, what am I saying? Is that my opinion?
Unasema haya mambo si mageni jijini, ama Waswahili mnasema nini?
Wadau, msinirushe mawe. Msinirushe mawe. I don't want to be sitaki nishikwe na wase wa Subaru. I'm just a girl in Emashir's voice. I'm just a girl. Eh? Mm-hmm. Yeah.
Shiri's voice that I'm just a girl wearing men boxer. Ama
Exactly. Mm-hmm. And remember, we are tuko kwa ile mood ya festive season, and above all, laugh. Apart from that, make sure you smile. And apart from that, lots of love, wadau. Mm-hmm. And keep tuned at Magazeti Show. You will be having a lot of things going back and forth. And we are waiting for, I think, a whole month where maybe we'll be getting this information kidogo kidogo and evidence. Eh? Lakini mimi hapo kwa Subaru ndio siko eh? Shiga leo.
Ndio gani tena JT? Hebu nipashe.
Ah, uji Subaru ile kubebwa na serikali hey. Unashikwa. Hey, I'm telling you, whatever is happening to our country, guys, you need to know that most of these contribution or people who actually run with the narrative of helping people per se, I believe that there is always a commission. Right now, you guys need to know. And when there is no accountability, these monies can go to individuals' pocket rather than the person who needs that help. And we've seen it happen on Social platform, even in TikTok, and we have many cases. Yeah, and apart from that, we equally have people who come over here and say that they are sick and they aren't. We have the incident of Kina Winnie. For those people who remember Winnie, the cancer, and just recently you had Diana say that Rosso aliamua kuwaita kutuliza, akasema akawapatia kakiru. And these were things that we were telling you wadau, but you guys refused. And you actually said that nobody can be compromised at this rate. I think as Kenyans, typical of us, better the money. And that is what is running the streets right now. Unakula alafu later utafunguka mbele mbele. Yeah. So who do we trust, wadau? Then we have the government. Eh? Then we want to blame them equally for bad governance. And it starts with us from the grassroots where we are corrupt. From Mama Mboga. And bado Peter, mi bado ninaambia ya huyo. Because I believe she knows how to go about all these things. And last time I was shocked seeing her. Mainly, she was the one who was calling a Mheshimiwa wa. For those people who know Wanji, I don't want to finish all. Hiyo siku ya Mama Gift, you could see them kwa ground. And these people are known, eh? And apparently they also, sijui kama hao waheshimiwa pia wao wanaogopa ama ni nini, eh? I don't know, because they equally, they hide behind them, so it becomes even difficult to know. Hey, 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 purple, yeah. Amania, what's your take, Amania? Talk over here where kwanza me to remind there is the Kolo case. Remember Kolo aliletwa na the main person who took that mantle of raising and fundraising was Mosiria. Yani ule ex wa mazingira, then all of a sudden akakuja and there was mchango, akasema Kolo need not to suffer, and we saw hata pale kwa ofisini. Are also people in public offices doing the right thing? Amania.
Okay, naona saizi watu wameshindwa kulipa ile yenye tulikuwa tunapatiwa na Ruto. Ile ma foundation yenye Ruto alikuwa amesema tunapatiwa pesa kidogo kidogo. We took those money, yeah, hizo ma 500. Wengine wetu tulishindwa kuzilipa. So the only out ya kupata hela sasa hivi it is through this michango. So as long as you are a member, As long as you are a member, hata kama utakuwa uko chini chini kidogo, but as long as you are a member utakuwa una support moja mbili tatu kwa kuongea, you will have something. Na michango saizi naona, yani Kenya saizi naona hata serikali itaanza pia kufanya mchango tulipe loan ya wa China. Juu kila kitu saizi ni mchango, mchango here, mchango there, si huku si kule, eh? Saizi naona kila kitu ni michango. And most of the people who are just benefiting from this mchango si wachangiwa, ni wachangi. Wachangi wameamua, wachangi wote, hamna mchangi mwenye atakosa gari. Ukikosa gari ni ujinga wako mwenyewe, mchangi ujinga wako mwenyewe. Mchangi inamaanisha ni yule ambaye anaokota mchango wenu, eh? Anayokota mchango wenu mnayochanga kwa mchangwa ule anayechangiwa. So mimi kwangu mimi naona hapa Wakenya wameamua kama mbaya mbaya, hata serikali haiwezi tukata hapa tax, serikali haitajua anything, watajua tu hii ni foundation ya kusaidiana, but sio kusaidiana for real. Hii sio usaidizi, hii ni yani mmeamua ni kuiba directly bila kuogopa, eh? Bila hata kuhurumia ule mwenye mnachangia. And most of those people are being helped are those who are less fortunate. Mtu maybe ajiwezi mahali popote ama ameshindwa kulipa bills, au ndo mnachangiaga, lakini si ati mnamsaidia. Hata kama kumsaidia it's only 10% and 90% mnafanya division. Yani hiyo instead of kupata baraka, hiyo ni laana tu mnajitakia. Juu unisaidie baadaye, instead nimesikia mmenichangia 5 million, baadaye mnanipatia only 200,000. Where is the rest of the money, eh?
Na wakati yule ambaye amechangiwa akiongea akijaribu kutajataja hivyo, watu wanasema hapana, huyu ni mlafi, atosheki, ashibi, anataka tu peke yake ndiye asaidiwe, wengine wasisaidiwe. Like ya Mama Gift mara ya kwanza sijui nilikuwa nimesikia sijui amechangiwa milioni ngapi. Mama Gift akakuja huku hivi online akalia akasema mimi pesa nilipata ni hiki, sijui kupata hii na hata nilipata haikunisaidia. Ndio ikabidi tena warudi round 2. Round 2 yani saizi mimi naona hata watu wengi wataacha kufanya production, wataacha kufanya shughuli nyingi zenye wanafanya. Focus saizi itakuwa ni kwa michango. And now that we are going to the election, that is 2027. Waheshimiwa wataanza kutumia hii process.
Nimerudi kwa sababu ya topic ya Mama Gift. Mama Gift nataka kuongea nikiwa very confident. Pesa mingi ilichangwa, kwa hiyo mchango iko kwa mfuko ya watu. Hakupata kitu ya kumpeleka India, ndio maana analia online. Mimi mnanijua vizuri, I don't take bribes, lakini Mama Gift anateseka because watu walichangisha waliweka kwa mifuko yao. That is the truth, na nitawaweka na evidence wote huku online, hakuna moja atabaki. I say even if you are my friend, hata tukunywe leo pamoja kesho utanisahau sana. Mifuko mingi ndio mifuko mingi, wale walichangisha wote, wengine waliweka kwa mifuko yao. Mama Gift akupata hata sasa angekuwa na more than 10 million, lakini iligawanywa, mtoto akufe, mama survive na akule yengine the rest.
Because Amania, remember Mama Gift herself, tuliona pia Wanjigi akijitokelezea akisema ata support, and in fact we saw the live being spearheaded with the MC mwenyewe, eh? Na akasema the ticket will be paid for, even the doctors will be paid for. So what I'm even confused what is not happening kwa ground, because if she is still ako kwa
Wacha niongee kitu nitoke. When I attend an event as an influencer and a person of interest, you must pay me. Si tuongee ukweli, si ndio? Si ndio? Tuongee ukweli. When I appear on your event and you called me that you will pay me, you will pay me, si ndio? Can I tell you that I have not even paid, I have not even been paid even 5,000, even 5,000 shillings. Five. Sawa, juu ukiniita event yako ni umeniita. Uniambie leo utalipwa hii pesa. Nikuoneshe message niliandikia MC Chris. Wacha nikuoneshe.
Client akifungua kidogo anaanguka. Client simama straight. Ama client kwa maji.
Ni kama anaenda kona kona, client ameogopa nini?
Client maji imezidi.
Client venye unaanguka unatuacha hapa in suspense tu.
Huwezi simama na mguu mmoja pira. Pira simama na miguu zote.
No, ni network peke yake. No, ni network peke yake, hakuna kitu ingine. Nikienda chai napotea. Angalia message yangu yenye niliandika. Nauliza, naweza kuwa nadanganya mpaka hapo? Wacha niwaambie, Gift saa hii Mama Gift angekuwa amepokea over 10 million, lakini ilipotelea katikati, lakini ilitolewa, lakini ilipotea hapo katikati.
Sawa, mi sina shida, mi naweza address because ukiniita because of an event nitakuja, ukiniambia unanilipa nitakuja, lakini see this, some of the people that are making me suffering and others. Nililipwa, sikulipwa mpaka saa hii. Na Jimmy Wanjigi kama anajiamini akuje hii live yenu aseme saa hii wakati aliitana akasema hii list itwe na tunawalipa hii pesa alafu hii, lakini the problem is wenye walipewa pesa walikula alafu wananidanganya. Thank you. Na nitawanika, I swear nitawanika. Wacha niendelee ku comment section. I swear.
Msikilizaji mpendwa, tulikuwa pale kwa Mama Gift. Yaani hawa watu wamefanya Mama Gift, yaani nikamhurumia hiyo siku. Kuna siku nyingine mapema kweli aliamka akaingia live, akarant akarant akarant, akalia akalia akalia. Comment section alikuwa anamwambia aje, yeye ni tumbo lisiloshiba. Ha? Amepewa hela haridhiki. Baadaye wale wachangi wakaona ile portion walipata round 1 haikuwa ile strong vile, though hiyo hela ilikuwa nyingi. Wamekuja round 2. Si juzi wakati wameenda nini, walikuwa wanaenda sijui India. Nikaona kidogo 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 tena nini kule airport. Haya, rabsha tayari wa prrrr, ameshindwa kuenda. Eti nini? Eti sijui hawana pesa fulani, sijui ya kulipa wapi ndo waekewe kwa ndege waende. Nikashindwa, kwani huyo mheshimiwa mwenye alijitolea pale alipia watu ndege waende, kwani hakulipa kila kitu? Kidogo kidogo nikasikia anapigia Peter simu. Peter, nasikia njaa sana mali niko. Peter tusaidie, nasikia njaa. Kwani ilikuwa tena ya kulipwa? Kusaidiana hivyo na tayari mshakula round 1. Mkakula ndio hii round 2. Bado unasema unasikia njaa. Anyway, watu ni wanyama kabisa hapa duniani kweli. Wacha turudi kwa sisi kwa sisi. Yaani watu wamekuwa wanyama mpaka hata kwa pesa ya mkufi. Pesa ya mkufi hawachi itulie. Mkakumbuka Baba Albert alichanga hela zake jamani. Baba Albert alichanga hela zake muhimu. Wakaja wakamfanyia ile kitu. In the name of Eric Omondi anaokolea sisi kwa sisi. Tena round 2 mwingine, kuna mwingine hapa tena juzi juzi, sijui alikuwa nani tena. Ni babake mtu fulani pia akachangiwa hela zake zikaenda. Yaani wale wachangi wameamua hatutaibia tu wagonjwa, tutaibia wagonjwa, tutaibia wafu, tutaibiwa viwete na kila mtu, which is very bad to this generation. That is very bad. Kuna vitu vingine watu wanajifanyia, unaona pengine inakufaidi wewe, but you don't know, you don't know. Karma is not a bitch. Karma is a very serious bitch.
Amania, wacha tu ni kuinterject, ongezea na hiyo comment ya Peter hapo ya chini.
Yes.
Are you aware mlichangia Chira nyanyake alipewa 8 million ya hewa? Iligawanywa.
Utupe nguvu baba. Nyanya Chira vile alikuja hapa raundi tu jamani, nyanya wenyewe. Mkasema nyanya hafai kuja kukaa hapo kwa TikTok kutap tap. Nyanya kuna 8 million. Akumaliza zote, ikabidi shosho ya watu aseme aje. Kuna ingine kidogo nimebakisha, nimesefu, sikutumia sote, nimesefu. Yaani shosho wenyewe mpaka ikabidi ajiongelelee in the name of our funike. Mungu Baba tupe nguvu. Tunaishiwa na nguvu kwa magoti na hizi viumbe vidhaifu ambavyo vinatunyanyasa hela zetu. Watu wenye roho zao nzuri wanatoa hela zao tu kwa roho safi ili kusaidia mtu. Lakini kuna watu huku nje. Hey. Yaani kuna vipigo watu watapata huku mtaani.
It's very bad and they are bringing curses to themselves. Na mnaona watu kama akina Chris sasa hivi wenye wameanza kufyetuka hivi, it's because of what they are doing. They are doing something they want to claim they are helping people. At the end of the day, they are the people wenye wananinia hawa watu sana, wananyanyasa hawa watu wenye wanasaidia. Because I don't see, for example, now I want to talk about Mama Benja. I don't see the reason as to why a whole group of people had to go and see her.
It is only watu wawili watatu could go and confirm the case and everything will be okay, and wakuja wasema, but wakati walienda huko unasikia vurugu yenye imekuwa kina Kawira, kumbe it was just something that was already set. Ni kitu already kilikuwa kisha kukuwa planned. Angalia venye MC Chris alikuja kama anawika because he want people to feel bad, people to have that guiltiness in them so that they can give money out, which is very wrong. Now, if people are fearing to tell MC Chris the truth, MC Chris is one of the con people kwa hii platform. He comes in a way ya kwamba he's helping, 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 but he's not. Angalia, who knew? Hata MC Christian venye amenyamaza tu, but yeye pia ni mwingine mchafu kabisa. Aya, angalia mtu kama Eric Omondi. Who knew that Eric Omondi will do such kind of a thing? Whereas people will see even ataenda mpaka atembelee watu, he whips people's emotions and all that, and through that Kenyans will give out money, millions and millions of money, but they know they are pocketing the money, and the money they are given is not used on what they come and portray on social media, which is very, very wrong. So these people have to be called out. Na hii mambo ya michango, if someone want to help, if someone is sick, mtu aende hospitali, walete bill, waende walete wakate pay bill ya hospitali ama account ya hospitali, and the money should be channeled to the hospital direct. Hii mambo ya TikTokers kutoka wanaenda sijui nini. Angalia Kawira wanted so much money, and that is why mnaona Kawira amekimbia na hii story, because ukipigwa unaenda, you go to report, go and take OB, umepigwa, and let the police or any police take the case, go legal way. Hii mambo ya kuja hapa TikTok unaanza kuambia watu nini nini nini, unaanza kusema, unaanza kuwhip people's emotions and crying all over every day the same same story, and it is always the same people. Angalia, it is always the same people who are inside that story. The story involved also MC Chris. Angalia, the story involved Kioi, the story involved Mwiti. Mwiti ndio trumpet ya hizi cartel zote. Yeye ndio trumpet. Unaona venye alikuja pale juu na akaanza kupiga kelele pale, and he will make sure ya kwamba he makes the loudest noise mpaka huyo mtu mwenye ni mbaya, for example Kawira is the worst one there, aonekane sasa yeye ndiye ame nini, amefanya nini, amekosewa zaidi, and that is when people will be called to say, "Oh Kawira, jamani, mbona umepigwa? You have to go to hospital. Oh, chukua hii pesa, enda police station." Some will say, "Kawira, because of you, because every time unapanda kwa magari watu wakudhalilisha hivi hivi hivi, here is the money, go and buy your car." Look at people like kina Cindy, the same same things. Look at them, the whole channel is repeating itself and it's always the same same people. So these people have to be called out because the behavior is getting out of hand. It's getting out of hand. Hata mkitaka kusema muipake maua kiasi gani, we are not even talking about Nyako. We are not even talking about Nyako. Eh? But see how everything is.
Huwezi enda without kumention. Emu tukanyagia hapo kwa Nyako, eh? Before okay. Oh, it's okay. Oh, now we are being gender sensitive. Steve, karibu. Hmm? Steve, are you there? Yeah. What's your opinion?
Habari ya jioni.
What's your opinion in regards to all these chango and the people who are actually being brought of that they need this help? Do you equally believe that the people who are holding this chango needs to get commission for people who are maybe bereaved or others who are sick? Do you believe that platforms holding these should need to
Help in order to maybe to save, maybe there's a sick person, maybe they have a funeral. But if you check from time ago, from time immemorial, hata hiyo wakati nakumbuka kina Hannah Benta walikuwa bado kwa hiyo groups, but after hii wakati ya Chira niliona ndio kina Hannah Benta wakaanza kutoroka juu ni kama walikuja kuangalia wakaona hapa our names are going to be tarnished, because if I remember ile ya Chira, the whistleblower ilikuwa ni chini Chicharito, if I'm not wrong, is the one who came here to us and akasema ile pesa ile inachangiwanga pale hata ikujangi juu kuna pale kuna ile.
Pesa vile ilitumika, ulikuwa unapata tu watu wako juu ya magari huko juu. Even there's a person who I'm looking for his name. I don't know, mbona nasahau jina yake. Huyu alikuwa best ya Chicha ya Chira. I don't know what was the name. Huyu alikuwa boda boda na kura, akaomoka, akaenda kwa mama, akarudi tena, akarudi chini kabisa.
Tizian, endelea. Tizian.
Hiyo hasa. So you see those people walikuja kuomoka wakati wa Chira. Wakati wa Chira watu wengi waliomoka sana kabisa. From there wakakuja kuona okay, kumbe tukianza kuchanga changa tuko mbele sana. Na si ati naongea mbaya, ukiangalia hata kuna wakati walikuja wakakosana na MC Tizian, sio MC Tizian, MC Chris. Eh? So I think these people they have to take their place. Na waambie tu ukweli, kama ni pesa tumechanga, let us have the nini, the exact the mnaitanga hii ya kufuatilia, tufuatilie pesa vile imetoka na vile imeenda na vile kila pesa kama accountability we follow.
Accountability.
At least tutapata hata watu kama wawili watatu wa familia, lakini watatu wa familia ukipata nao, unapata familia anadunga kitu kama 3,000 anatulia. Hii pesa inapatikana hapa ni milioni 5, huyu anadunga kitu kama 700. Wameenda three quarter of the money ile mmetumia. So I think they have to take their accountability, na kila mtu akiwa na shida ndio unasikia kuna mahali, najua kuna mahali Peter anataka kuleta, na hapo ndio nataka ikuje kabisa, pesa ya gift. Kuna mtu alikuwa amechukua hizo pesa na zikakuja zikapigiwa kelele, zikarudishwa kama 1 million. Bado kuna pesa zingine bado.
There is no mchango with thieves that can exclude Nyako and Lady Jacqueline. Wacha tu nikwambie, hao ndio wanakuanga subject. Hao ndio wanakuanga the main subject. Eh? So you cannot exclude Nyako and Lady Jacqueline kabisa kabisa. You can never exclude them because they are the key founders of michango and the key founders of michango, na hao ndio wameleta hii mambo ya wizi. Zile Lady Jacqueline ametuibia hapa pesa ati anaenda kuna autistic kids akachangisha pesa hapa, the same way Nyako akakuja akaongea kuhusu very very hard.
I think Shigal, I see somebody saying, comma, we are just going based on history and whatever has happened on this social platform. And we know the key players who actually began the mchango, and that includes Nyako and Lady Jacqueline, just as the way you said, and the cartels, the two MCs are there. Then we come to your favorite celebrities, Kina Hana, yeah, and Kina Cindy, and we've equally seen Kina King Master joining the new, they are the new kids on the block, and we equally see even Janabi being introduced. And because you love them, you don't want us to speak about it. Truth be told, why would somebody come all the way from abroad to come and give food and yet and still actually ask for your help when she is able to get funds from there through even writing proposal and saying what she does? We are talking about accountability, people. And that is it. We've seen Moesha doing the same thing that Nyako is doing. We've seen Moesha having kids, and these children are equally taken to school and they are sponsored.
Why is there a difference? As much as Moesha is getting that support, are we seeing some changes? Now, we are talking about accountability, Wadau, and it's not in bad faith. Eh? Nyako is one of our Kenyans, and we equally appreciate that she is a Kenyan. But come a scenario where she was given that grace the first time, and she was running the same initiative that now she has come to do again. And you can see already loopholes, doing the same thing over and over. She's been aimlessly walking from one street to the other, looking for people to basically give the food. Do we have maybe a head count of the people she's feeding during the day? Does she keep tabs of the people she's actually supporting? Or it's a one-day affair, then you forget about the person you actually helped? And that is what we call accountability. And the fact that she said that she'll be doing it on her own, but hey, shock on us, she arrived in Kenya and there was the M-Pesa. I believe the first person who enjoyed this fruit was Nyako. Then came others. Even we have Githaiga, wadau. We had Githaiga and Anna openly speaking. Eh? And it was shock on Githaiga that Hannah Benta spilled the beans because he was on a live. And these are people we always look, because they have chai, definitely. Chai is always sweet. But when a needy person is being hurt and lacking that support, and people are dying left, right, and center, all in the name of individuals who are reaping big and living a lavish life, courtesy of the same same TikTokers. Should we not call them out? Shouldn't we be a brother's keeper? I'm looking at us as a platform. I know we are not going, people are not going to change either today or tomorrow. And many people come in TikTok today and tomorrow, will have new faces. They have no clue about these people, And they will support based on the fact that they've seen people trooping in those lives, and they have totally no idea of the people they are supporting. Then they know it later. And that is the beauty, spreading the awareness so that people know these people the way they are. Because when a cancer patient dies, all in the name of people who ate the money, the likes of Chinedu. Chinedu, hey guys, do you remember the incidents of Nyamlori, where Chinedu reaped big equally? Apart from even the shenanigans surrounding the whole event of Madam Poa, aka Preza, aka Nyarux, na mambo to do with the shelter and the feeding program. You see, it's a sequence. It's one person doing the same thing over and over. Then you see Cindy joining the force. And while Cindy is talking about whatever Nyasumbi is doing, you see the active faces like Chinedu still going over there and supporting and basically telling her, hey, go to VOO TV. Who doesn't know VOO TV, wadau? Nelson. Even Google knows Nelson very well. Cartels. We have still the issues of Odari homes and comfort homes. And who was equally there included? Scholar, Lady Jacqueline, the same person with autistic kids. Eh? And she's moving. Eh? Life is continuing as usual. And she's happy. Steve, do you have, I can give you the mic. I can pass the mic.
No, nimekaa tu kidogo tu nikakumbuka when TikTok ilianza, that's around kitu kama 2021, these people they were many and walikuwa mabeste wote kabisa. Ndio nimekaa sasa inaanza kukumbuka Nyako vile alikuwa wameshikana na kina Jane Rose na kina Big Daddy. Hii group ilikuwa kubwa. Wakati walikuja kukosana juu ya pesa, They start falling out, falling fast. Sasa ikaanza kushikana mara sijui timu nini, sijui timu hii, timu hii. Ah, ndio nakaa nakumbuka vitu nacheka tu mimi mwenyewe saa hii.
And how comes they are the same faces every other time? Hmm? Dakika kidogo, Cindy has done this. They are the same same people. Eh? King Master, it revolves around Kina Mwiti, Kina Githaiga. You guys, you don't have issues. Let us be honest. Among us all the TikTokers, why not you? Why the same faces every other time? Hmm? Hey, we've seen how they equally survive. Huh? Milking money from innocent women pia. Hmm? Na sijasema MC. Eh? Sijasema ni MC, but you remember whatever happened to Sarah? Hmm? A very lovely lady, by the way. Hmm? Who apparently exhausted her funds on the basis of what? Wadau? History. Bado tu tuko tu kwa history.
Yango, kwa nini unasema hujasema MC na ni MC Chris alimaliza Sara? Sara alikonda akatembea na chungu ungedhani ni ostrich. Hmm? Endelea JT, sema tu, say things the way they are, kwa sababu MC Chris tabia imeoza. Mimi wewe usitukujie tafadhali. Christmas.
And we saw whatever happened to Minwoi. Minwoi almost lost her mind. Eh? It took even a whole year for Minwoi to recover, and she's still in denial. However, she's still support. Reason as to why? She knows best. And these are the same people when there is need, you guys mnakimbia mchango. And you've heard from the horse's mouth. You've heard from Peter Kioi. Majority of these things, the money that will go to the people who are in need, Maybe hapo ni 20%. The larger share goes within the groups. Isn't it not just Githaiga who came hapo na Wasekina eh? Anifa huko wakachanga changa wakasema they are going to release watu nje. Have we ever gotten the feedback? Hey, in fact, for a whole month, Githaiga went missing. Wadau, Githaiga went missing only just to resurface the other month again. Same, same faces. We sit down and basically we listen to them. And these things are always orchestrated, if you've realized. These are things planned behind the tent. They already know who needs that help. And for those people who are in the ground, how did even Sisi kwa Sisi and Kenya, Kenya to Kenya ika emerge? How did it come to? Who are the leaders, Wadau? Because they are typically faceless. Who are the leaders? Because people don't want accountability, so people have to be faceless. We don't know any leader. And the problem with that, nobody can be held responsible on the basis that there were no names, and that is what they are riding with. And as we are going through the electioneering period, I believe that majority of the politicians will be screwed with the same, same people. We know the TikTokers. And they will be also issuing threats just to get support. Eh? Mimi nasimama na wewe, niko na chai yako. And we are going to see such in the coming maybe one year again huko. Hapo 2026 it will be brewing. Because these are the same people, they live with us, and we've already known how they are dealing with people kwa ground, eh? Where now even you're being blackmailed because your tea is already on the table and you have to cough money. And it's just sad that a politician had to lie that Mama Gift is going. Eh? Maybe they call him equally, eh? Mtu ule anapeana anaitwaje? Remind me, because I think Shigal, emo ni remind the person who always give, eh? I'm looking for the right word, but nimepotea. Philanthropist, eh? The so-called, Yeah, philanthropist. Apparently, all cameras was on him, and also equally, you saw how people were happy that the initiative was taken by him, and people knew that now Mama Gift is getting the help. Eh? Then shock on us, Mama Gift has not been helped up to now. Hey, funny, isn't it, Wadau? Very funny indeed. And then we look at even the promises. We saw Betty Bayo being buried, and there was politicians too, pale. And there were also pledges. Are they going to be fulfilled, Wadau? Are they? Because at this rate, I believe now I'm doubting even the politicians. Maybe for the show, wanaweza tokelezea waseme we'll be doing this, but in the long run, will they actually keep their promise? That's the big question for today, Wadau. Amania, are you there?
Yes. JT mimi yenye nimesema hivyo nishatoshekea hapo. Yeah, sina mengi. Nangoja chai tu, nimeketi kungojea chai. Thank you.
Thank you. Any addition, Shigal? Are you there? Any addition?
Hapo kwa hiyo matanga ya nani ya Betty Bayo, unajua politicians will even back up because vitu yenye Kanyari anafanya, that means the children are not having problems. Eh? So Kanyari amekuja akasema anawalipia milioni 1 ya ticket, waende waongeze dawa chumvi kwa kidonda. So I think politicians will also ask themselves questions before giving money to Kanyari or out for the kids. Alafu mnafaa kujua kwamba politicians always appear where people are mourning and all that, so that kuna mwingine alipromise nani wakati Otoma alikufa, kulikuwa na shule ilikuwa promised ya nursing. Unajua sijaona hiyo shule, tulikuwa tunafanyanga tu ambassador. Eh? Ama ni mimi nilisikia vibaya? So you see these people wanakujanga in that form, JT, na hakuna kitu, so don't pay much attention to them cause hakuna kitu inaweza fanyika. Ni hayo tu.
Thank you, thank you. Wadau, thank you, thank you. We've had a very interactive Tuesday, eh? And I think it's more of bull eyes. Eh? Tutakuwa tunaona hapo with also equally parting shot. Hey, don't forget. Eh? And you can also support us by just sharing. You see that share arrow pale, there's an arrow. Karibu na hapo place per gift to tell a friend, to tell a friend. Hey, Shiro. Hey, Sir Henry, mimi hata sitaki kuongea mob, but hey, wadau, you can use the share arrow. And for Team Tappers, emu chwali emu tap, emu ni klapie Team Tappers. Nitapie nini waklapie. Yeah?
Nakwambia mimi kuna chai ninangoja hapo yenye Peter ametaja, chai ya mtoto wa nani anaitwa nani, Shiko ama ni Njeri ama ni Njoki? Huyo Njoki, yes. That is the tea I'm waiting, kwa sababu unajua Kapunya alitajanga hii chai kitambo, sijui kama mnakumbuka. So yeah, I'm waiting for that tea to come and spill vizuri, kwa sababu ametuambia hata mpaka kuna evidence ya hiyo siku hiyo chai iliingia. Unaona? So let us wait, be patient and wait and see. Hey, mambo ni mengi. Ni hayo tu.
Mambo ni mengi eh? What ndio macha Shiga lama we si Mswahili eh? Ma what ndio machache ama we hiyo kwa hiyo lista huko.
Kwamba wanasema masaa ni mengi, mambo ni mengi lakini masaa ndio machache. Nako wapi?
Bijula de kwa hapa sasa unaona we are missing our Kiswahili
Lakini I'm here to represent June, don't worry.
news anchor eh?
I'm here to represent June. Msijali.
Na usisahau Sindavi pia naona soon will be running, chai yake itakuwa next, Sindavi,
Alitumia stars, nani aliambia Sindavi atumie Starlight ama inaitwa nini Starlight? Inaitwa nini hiyo sabuni kuosha suruali?
Sunlight ama
Sunlight. Sindavi is going to have it hard, my friend. Na alimwambia atumie Sunlight kuosha suruali.
I think akaongezea Downy, akaongezea Downy, lakini hizo zote zinanukia
Sindavi alisema zinanuka nini?
zinanuka doom.
Alisema mosquito coil ama doom.
Doom ama mosquito coil, wadau.
Sindavi anza kutayarisha kichwa, my friend.
Wadau, commercial break was very very important, Sindavi, eh? Kwanza wacha na warudia na hiyo ya Sindavi, Sindavi alileta kijana kwa Nyako, kijana naye akafunga room zote, Hey, wadau, there was a lot of tea for today. Let me just look, ni peruse kwa books zangu kwanza kidogo, Shigal nishikie ndio nipeleke Max huko.
Moja JT, tuanze tu kujadiliana kuhusu Sindavi. Are you guys seeing Sindavi safe? Cause mimi I see Sindavi will cry, atalia, atalia, atalia cause her days are just numbered. Na time yake ina TikTok, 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 TikTok. Hmm? Cause unawezaje chukua Starlight, inaitwa nini Sunlight, kwenda kuosha nazo suruali ya boss, alafu unafanya nini? Unatumia Downy kurinse. How now? Hmm? Hey. We Sindavi her days are numbered and I hope ya kwamba hata tusiwa sana kwa sababu I think that is a woman who respects herself. She's a Christian, she's a church a woman na I hope atakuwa spared. Hmm? Atakuwa spared cause we hey, sidhani kama atawezana na hiyo mambo sana. Eh?
Posti, kimbia kwa Gossip and Drama Central uone kama I feel like she's already ameshachoka na Sindavi and she doesn't just want to come out that clear. You could see even today waki nini chakula, do your work, eh? The level of command, and I said it trickles down to attitude. Hmm? Haya ndo hizo umeona juu hiyo ya juu hiyo amevaa nini hiyo 1513 kuendelea.
Ni vile amenikoroga jua ameandika part 2 part 2. Ah, sasa nilikuwa natafuta part 1 mimi.
Sindavi alinipatia huyo kijana, we went out. Mnakumbuka ile siku mkiniambia mchukue tu muende out. But kitu ilinishangaza, niliuliza huyo kijana, nikupatie iPad yangu ujientertain nayo? Akasema yes. And I'm like, unajua iPad ni kama simu ya mtu. It is like somebody's private property where you can access their bank, their TikTok account, their emails, their whole life, their videos, their pictures. Sasa huyo kijana vile alisema yes, nimpatie iPad, hapo ndio aliniput off. Huyo ni mtu hana boda ya privacy ya mtu, unaelewa? Anyway, that was just a by the way. Haikustick kwa kichwa, I just brushed it off. So tukaenda dinner na yeye. We treated him the same way we treated each other, equal. We ordered the same food, we vibed, tukarudi. Kurudi, mimi nilikuwa sleepy, it was late in the night, saa 7 ya usiku, it was drizzling.
I was catching my flight in the morning to Kisumu. I needed to sleep hata kidogo. Ilipata kama hiyo siku tumepika, tumedistribute food, sijapumzika. Daisy naye ndio huyo. Tukarudi. Kurudi hakuna kifungu. Alifunga mlango na ile padlock kubwa, ile nono, kuna kifungu. Na hizo padlock ni zile una lock ndio unatoa kifungu uende nayo. And he's like, ile time tulikuwa tunaenda, alibaki hapa for like 15 minutes nikimgoja kwa taxi. Nikatoka kwa taxi nikakuja nikamwambia, kijana, twende. Ati bado nafunga mlango. Nikaachana naye, nikarudi kwa gari, nikakaa tena, nikarudi mara ya pili, kijana, wachana na mlango, twende. I don't know what he was doing here. I don't know if he was closing the door or I don't know what he was doing, but it was a mystery. At the end of it all, alilock mlango akanifuata. Coming back, kifungu kaput, hakuna kifungu. Ananiuliza kifungu iko wapi? Namuuliza nikutolee wapi? I told you, hiyo time alikuwa anang'ang'ana na mlango, nilimwambia don't lock the door, twende. Hata hapa hakuna kitu ya kuibiwa, na nilibeba documents zangu, nilimwambia twende, wachana na mlango, let's go. Akakata. Kurudi kifungu kalas, tunaangaliana hapo, ninapiga nduru, ninaongea Gujarati, hainisaidii. Napigia Sindavi simu akikuja kwangu preso. Sasa nakuja kwako, ID iko hapa, kesho naenda Kisumu, air ticket ni expensive, nimeshalipa. How will I come from Sindavi's house in the morning? Tukuje tuvunje mlango, nichukue vitu zangu, niende Kisumu. How? See, you get crazy. Na ukiona mtu amefunga mlango pia hana namna. Sindavi, I just, it woke something up in me because I thought I was dealing with people. And I was like, what if this incident it happened kama siko
Hiyo ni nzuri.
na mimi ndio nimeweka sahihi kwa hii nyumba.
Wazinuaje?
Tuseme nyumba hiyo meko imelipuka, nyumba inachomeka.
Hii gari pia wazipata kama zawadi.
How hivyo vile wako careless, because this boy is careless. Sindavi amwachie nyumba, nyumba ilipuke, akuwe hapo confused, hata jui vile atafanya. Guys, nilitoa huyu kijana nikamwambia fanya hivi, enda kwa watchman, ambia watchman akuje avunje hii kifuli juu hatuna otherwise. Dirisha zote ziko na grill, huwezi ingia na dirisha. If you are locked out, you are locked out. Akaenda akaleta watchman. Ule watchman mlimchangia 5K, akakam. Watchman kukam, akang'ang'ana na hiyo kifuli iko wapi?
Sikuiona.
Watchman alienda nayo,
Mimi sikuiona.
but you bought a new one.
Yeah.
Hebu leta hiyo mpya,
It's not new. Yenye nilikuwa natumia.
hebu ilete. Watchman aling'ang'ana na hiyo kitu na hacksaw. Tutaweka CCTV hapa Sindavi, tutaweka hapa CCTV.
Si.
Sorry guys. Watchman aling'ang'ana na hiyo kifuli, alisweat for another one hour, akakata hiyo kifuli, nikaingia tukalala. But I realized how much you have to tame workers because huyo kijana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.